Ni kaka wa Feisal Salum alichokiongea kuhusiana na Haji Sunday Manara baada ya kuongea maneno ambayo moja kwa moja yameitachi familia pamoja na kaka wa Feisal Salum. Leo ni naye hapa kuhusiana kwa kile ambacho amekiongea Haji Manara ya kusema ya kwamba Feisal ameshawishiwa vitu vya hovyo na wachambuzi wa Tanzania, na ndio maana mpaka sasa hivi hana medali yoyote katika timu ya Yanga, lakini pia hakuweza kufika na kuandika historia ambayo Yanga wameiandika katika kombe la shirikisho Afrika kufika fainali pamoja na ligi ya Tanzania Yanga kubeba kwa mara nyingine tena. Brother wa Feisal Salum. Bro, mambo vipi?
Kama kawaida vipi?
Poa kama kawaida.
Safi tu, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Nadhani kile ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya Haji Sunday Manara kuzungumza mambo kumhusu ndugu yenu kwamba medali atapelekewa japokuwa hakucheza mashindano ambayo Yanga wamefanya vizuri msimu huu, lakini pia akisema ya kwamba Fei amedanganywa na wachambuzi, wamemvimbisha kichwa na ndio maana ameondoka ndani ya Yanga, lakini mafanikio yamekuja baada ya kuondoka kwake. Kauli ile ya Haji Sunday Manara kwa upande wenu kama kaka, lakini kama familia na kwa upande wa Feisal Salum mmeichukuliaje?
La kwanza kwanza napenda nimwambie Bwana Haji Sunday Manara hilo jambo ambalo analitaka kulisema kwamba Feisal Salum Feitoto kwamba anadanganywa na waandishi wa habari wa mchongo, hilo kwanza jambo silo, kwa sababu tuchukulie mfano yeye kipindi huko Simba alidai maslahi yake na akaama kutoka Simba kwenda Yanga. Kwa hiyo tuseme kwamba wachambuzi au waandishi wa habari walimshawishi yeye kwenda kwenye kufanyaje kuhama kwenda kwenye timu ya Yanga, ila ni matakwa yake na alidai haki yake kama yeye ni mfanyakazi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye asiongee tu maneno ili mradi tu apate kwamba viewers na content ieleweke kwamba yeye ana content kubwa, ili mradi tu onekane kasema jambo, kwa sababu aangalie kwa upande mwingine kile kitu ambacho alichokifanya yeye kilishie kumtokea na akadai haki kutokana na matakwa yake yeye, kwamba haki kwake yeye maslahi yake hayamtoshi katika klabu ya Simba, ndio maana akahamia Yanga. Na yeye Feisal Salum Feitoto anadai haki yake, ile ni haki yake, kwa sababu yeye aliona maslahi pale kwa Yanga kwa kipindi kile ambacho yeye alitaka kuongezewa mkataba, ikawa yeye asikilizwi, na ukiangalia kitu ambacho yeye anachotaka kwamba ungefanya extension ya mkataba lakini kwa dau fulani, kwa mshahara fulani. Lakini sasa yeye Feisal akaweka ile mezani kwamba kwa sababu nyinyi hamkutaka kusikiliza hoja yangu, ikabidi mimi nifanye termination ya mkataba ule ili mimi nifanyaje, ni going on niangalie vitu vingine. Lakini wao wanamdoubt yeye kwamba Manara kwamba yule amedanganywa na waandishi wa habari kutokana na yeye anakosa mafanikio ya nini ya hiyo ya amekosa mafanikio timu kufika finali ya CAF Confederation Cup na pia kuchukua Premier League. Hiyo ni kawaida. Msimu uliopita yeye alichukua Premier League, alichukua kombe na alichukua makombe karibia matatu. Ushanifahamu? Makombe matatu ya. Alichukua Ngao ya Hisani, alichukua La Ligi na FA. Lakini pia kwa hii hapa ambao wao wanaenda kuchukua hiyo ligi, Feisal mchango wake ulionekana kwa sababu ukiangalia katika mchezaji ambaye alikuwa na magoli ambao ni baada ya Fiston Kalala Mayele alifuatia kuwa na magoli mingi na kuipa mchango Young Africa. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine wakisema kwamba medali ataletewa, ile ni haki yake kwa sababu jasho lake lilivuja katika jezi ya Yanga. That's why ni haki yake kupata ile medali. Na pia hata ukiangalia katika michezo ya kimataifa, yeye alicheza dhidi ya Zalan, alicheza dhidi ya Al Hilal alicheza. Kwa hiyo pia yeye ni haki yake kwamba hata kama timu imefika finali ikapata medali, maybe golden medal au nini ile silver medal. Kwa hiyo yeye ile pia ana haki ya kufanyaje ya kupata ile medali kwa sababu ameivujia jasho. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kama Simon Msuva alivyokaa amekaa miezi 8, lakini Wydad Casablanca wamechukua kombe la CAF Champions League, lakini alipata medali yake kwa sababu bado still nini ni mchezaji wao. Kwa hiyo ile ni tafaruku tuna na ni migogoro ambayo ipo baina ya yeye kabineti na nani na yeye Feisal. So baina ya nini ya ile Yanga kwamba kusema kwamba ana ugomvi labda maybe na wachezaji na nini, no, yeye anatetea ule maslahi yake na ugali yake katika nini ile sekta yake. Kwa hiyo sasa wao anacho yeye kusema Manara kwamba anashawishiwa, no, yule ni mtu ana akili zake, hawezi kushawishiwa na mtu kwa sababu yeye ni mtu wa nini na akili zake. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye anadai maslahi yake, na yeye mwenyewe Manara alidai maslahi yake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini, ya kupata pesa nyingi.
Kwa hiyo wewe muache naye pia Feisal adai maslahi yake, kwa sababu yeye anataka kipato kingi, kwa sababu ule ni mpira, ni kazi yake. Sio kama anacheza bure for free, no. Kila mmoja anacheza mpira kwa ajili ya nini? Ya maslahi yake.
Anakwambia kwamba Feitoto amepishana na gari la mshahara. Mafanikio tangia alivyoondoka, Yanga imepata mafanikio, fainali kombe la shirikisho Afrika, wamechukua ligi, lakini pia kwenye viwango vya soka Afrika Yanga inazidi kwenda juu. Anakwambia kapishana na gari la mshahara, na wengine pia wanakwambia kwamba labda pengine Feisal alikuwa hana bahati ndani ya Yanga.
Ukisema gari la mshahara kapishana nalo, last season alichukua makombe matatu. Na hawa wao sasa hivi bado hawajachukua kombe hilo la nne ambao unasema treble. Kombe la nne bado hawajachukua. Kwa hiyo wasege tu nini 100% kwamba yeye amepishana gari la mshahara, aliyakuwa hivyo vikombe wanavyovitaja yeye ameshavichukua hivyo vitatu msimu uliopita, kasoro hilo shirikisho ambayo wanaenda kucheza nini? Kucheza fainali. Na ukisema hiyo medali naye atavaa kwa sababu amemwaga jasho lake. Kwa hiyo wao wasimdauti na wala siseme bado, usimtukane mamba wangali hujavuka mto. Wasubiri mechi zao wacheze, wakishamaliza hapo ndo watoe statement kwamba yeye amepishana na gari la mshahara au la, kuliko kusema tu kwamba amepishana na gari la mshahara aliyakuwa fainali hujui umeshinda au utafungwa. Kwa hiyo mimi naona tu kijana wangu asiwe na wasiwasi, kwa sababu sometimes kadari inaonekana. Wewe leo uweze kukosa shirikisho alafu ukaenda ukafanyaje ukapata makombe makubwa zaidi ya hiyo. Baadaye inaweza kaja akapata timu ambayo ikaja ikacheza CAF Champions League na ikaja ikachukua. Kwa hiyo itaonekana hatua yake ni kubwa zaidi ya ile nini aliyoondoka. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana mbele ya jua.
Unadhani ni kwa nini Haji Sunday Manara amezungumza vitu ambavyo hivi kumlenga Feisal Salum na kuonyesha ya kwamba alizuzuzwa na baadhi ya watu ambao hawakumtakia mema katika maisha yake ya soka?
Yeye Manara huaga sometimes anapenda sana kuropokwa, na ule uropokaji wake sometimes una matter, sometimes no matter. Kwa sababu wewe huwezi kuropokwa kitu kama hicho ambacho wewe kilishawahi kutokea na ukafanya. Kwa hiyo yani uropokaji mwingine lule kutaka kuonekana tu umesema jambo ambalo watu wakusikilize ili uonekane kwamba umeongea. Kuna sometimes pia ukikaa kimya maana halisi inakuja. Wewe kama ulisema ulimshawishi na ukamshawishi abakie, leo hii vipi unasema kwamba anashawishiwa na waandishi wa habari? Aliyakuwa wewe mwenyewe ulimshawishi abakie pale. Kwa hiyo yeye anatetea maslahi. Kwa nini wewe usingekuwa kipaumbele kumjengea kifua pale kwamba maslahi yake yeye anataka kuwatetea, ukamjengea kifua pale Yanga ili apate maslahi makubwa kwa sababu ni mzaa. Lakini wewe ndio unakuwa wa kwanza kumdidimiza. And then before hapo unaanza kusema mambo ya ugali na sukari na nini, ambao ni mambo ambayo hayana mantiki kabisa, ambayo ni sio by professional kabisa. Mtu kama yeye anaongea vitu kama vile, ushanifahamu. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa yeye asiwe anaongea ongea tu maneno ambayo hayana mantiki mbele ya nini, mbele ya media kama vile, na kuposti maneno kama yale kwamba yeye ameshawishiwa. Au mchambuzi wa mchongo ni wapi? Yatuelezee wachambuzi wa mchongo ambao walimwambia specified kwamba mchambuzi fulani alikushawishi. Wewe una uhakika gani kwamba yeye alishawishiwa na wachambuzi wa mchongo? Kwa hiyo sometimes awe anaangalia vitu ambavyo anavyoviongea.
Hii kwenu familia na kwa Feisal kwa upande wake anaizungumziaje na ameichukuliaje?
Huwa anapuuza kwa sababu ni mtu ule mtu wa kuongea na hajali, yeye anachoangalia ni mbele. Kwa sababu yeye ana malengo yake, angalia maneno ya mtu. Huaga siku zote mtu akitaka kukudimiza katika ndoto zako, wewe usimwamini wala usishikane naye. Wewe angalia nini, angalia mambo ya mbele yanayofuata, keep going on. Wewe mwenyewe utajua baadaye itakuwaje. Lakini usipende kwamba yeye mwenyewe kwanza hapendi kwanza vitu vya kumfuatiliza mtu wala kumsikiliza mtu kwamba hichi kasema nini. Yeye mwenyewe anaona kawaida tu, anajua kwamba sasa yule ni kawaida yake kuongea.
Feisal yuko tayari kuvaa medali ya Yanga kwenye michuano ya kombe la kimataifa pamoja na hii ya ligi. Ukimsikiliza yeye mwenyewe yuko tayari kuvaa.
Yeye akiletewa ataziweka ndani, lakini kwenda kuvaa tu siku hiyo anaapishwa, yeye hawezi kwenda. Yeye hawezi kwenda. Lakini kama akimletea tu nyumbani atakaziweke nazo kama kumbukumbu kwenye kabati au kwenye ukuta wake wa chumbani.
Lakini si timu yake bwana. Kwani
Ndio maana nikakwambiaje, alivuja jasho ndani ya jezi ya Young Africa. Kwa hiyo ile ni haki yake. Institution farm, ile ni haki yake ya kupata nini? Ya kupata ile medal. Kwa sababu alivuja jasho na akafunga magoli, alivuja jasho CAF Confederation, akaisaidia timu kwenda nini? Kwenda hatua zile za nini zilizofikia mpaka sasa hivi anaenda nini finali. Kwa hiyo yeye ni haki yake. Kwa hiyo akiletewa yeye atazipokea kama kawaida, atakuwa na kinyongo nazo na ataziweka kama kwenye historia yake, lakini yeye the same kama kawaida naweza nikasema Kwamba yeye anachokihitaji tu ni kufanya termination ili angalie.
Kibinadamu ile kabisa kibinadamu, kama kaka lakini kama mdogo wako, Yanga kupata mafanikio haya haiwaumi?
Haiwezi kutuma.
Kwa sababu wanakuambia kwamba Feisal Azania akiondoka yeye Yanga mambo atakuwa ndivyo sivyo, sababu wengi walikuwa wanadhania kwamba Feisal ndio mtu ambaye anaamua matokeo kwenye mechi ngumu.
Of course ni yeye ni mtu anaamua matokeo, lakini hata yeye mwenyewe kocha yake ambaye huyo mtu aliondoka bado anamtamani na bado amtaka awe kwenye kikosi chake, kwa sababu ni mtu ambaye anabadilisha mpira, anabadilisha matokeo. Leo iweje kwamba unasema kwamba hayupo, kwamba pengo lake lipo kama kawaida, wasiseme pengo hamna, japo timu inashinda, lakini pengo lipo. Niweze tu kusema kwamba Yanga ni timu nzuri na ina wachezaji wengi na ina squad nyingi, ndio maana akitoka huyu akiumia huyu anakuja huyu. Kwa hiyo siwezi nikasema direct moja kwa moja kwamba pengo lipo moja kwa moja. Pengo litaonekana kwa muda ambao unaostahiki kuonekana, na kuna muda ukifika wengine watakava kwenye nini, kwenye nafasi hiyo. Hakuna mchezaji ambao asiweze kuleta mbadala wake kuja kufanyaje. Lakini kwamba kusema tu kwamba si kutuuma, haiwezi kutuuma kwa sababu ile ni timu na yeye amedai maslahi yake, anaondoka kama yeye na bodi, kesi yake iko kule, lakini yeye hayupo kesi yake na Yanga kwamba mafanikio yake yaumie, kwa sababu yeye alichezea na yeye alivuja jasho kutokana na kupata hiyo timu inapopata mafanikio. Kwa hiyo timu inapopata mafanikio, yeye mwenyewe pia anafurahi na anaona raha kwamba timu fulani imepata mafanikio, pia mimi kuna kitu changu nimechangia.
Bwana, shukrani bro.
Asante sana.